Hilo banda unaloliona hapo lina uwezo wa kukaa na broiler 300 mpaka wanakuwa wakubwa kabisa, lakini pia linao. Karibuni sana KingoFarm. Nilikuwa nimewaahidi kwamba nitafanya bajeti, nitawaonyesha bajeti ya hili banda. Hili banda limekamilika, naweza nikasema kwa 80% kama hivi ambavyo unaliona. Sasa nitawapa vipimo, lakini pia nitawapa vitu vimetumika kwa kiasi gani. Kwa mfano bati zimetumika ngapi, mbao zimetumika ngapi. Sasa hapo unaweza ukawa na karatasi na peni ukawa unaandika idadi ya hivi vitu. Bei zinatofautiana. Kwa hiyo bajeti yangu hapa haiwezi ikawa sawa na bajeti yako huko. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza banda kama hili hapa, ngoja nikuonyeshe kwa umbali. Kama unataka kutengeneza banda kama hili hapa, kama utafanikiwa kuandika vizuri kila kitu kipo kwa idadi gani, ukatumia bei ya huko, basi utakuja kujua bajeti nzuri kabisa ya hili banda. Sasa labda tuanze na vipimo. Urefu huu wa kutoka hapa mwanzo kwenye mlango mpaka huku mwishoni huku, hapa pana futi 25. Hapa pana futi 25, na urefu wa kutoka hapa mwanzo mpaka pale, huu pana huu kutoka hapa mpaka pale, hapa kuna futi 9. Kuna futi 9. Kwa nini mabanda mengi hapa waga tunapenda sana kuweka futi 9? Ukiangalia hata banda hili hapa pia ni futi 9, kwa sababu bati mpya ukiilaza hivi hapa kutoka pale inakaa moja tu. Kwa hiyo kunakuwa hakuna haja ya kukata vipande vya bati ili kuweza kuongeza. Kwa hiyo unaweza ukaona ndio sababu kubwa ambayo inatufanya tuwe tunaweka hivyo. Lakini kitu kingine hapa unaweza ukaona sisi tumetumia hii chicken mesh ambayo kusogea karibu, hii hapa chicken mesh tumeshaifunga hapa, labda unaweza ukawa huioni hii chicken mesh. Kuna baadhi ya eneo lazima uongeze chain link. Chain link inamaanisha waya kama huu hapa. Ngoja nikuonyeshe chain link. Lazima uvibane kwa pamoja. Chain link ni waya mgumu kama huu hapa, huu hapa. Kwa hiyo lazima uviweke kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakushauri pia unaweza ukakiongeza. Kwa mfano kwenye hili banda tumeweka hii hapa chicken mesh, lakini pia tumeweka chain link hiyo hapo ambayo unaiona. Kwa hiyo hili banda ndio litakuja litapendeza vizuri kabisa. Sasa tuanze na idadi ya bati. Hili banda lote hili lote hili unaloliona hapa tumetumia jumla ya bati 19. Tumetumia jumla ya bati 19. Na nina uhakika gharama ambazo tunazitumia sisi hapa KingoFarm zitakuwa ni kubwa sana ukilinganisha na gharama ambazo eneo upo wewe. Vitu hili shamba letu sehemu ambalo lipo vitu vinauzwa gharama sana. Yaani huku kila kitu ni gharama, kila kitu ni gharama kubwa sana. Bati moja inauzwa 20,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye bati 32 sisi tumetumia 380,000. Lakini pia kuna misumari ya bati ya kukomea bati, misumari kama hii hapa. Hapa misumari imetumika kilo 2, ambazo kilo 2 ni sawa na shilingi 12,000 kwenye hili bati lote. Endelea kunisikiliza vizuri, bado sijakupatia urefu wa kutoka chini mpaka juu, kutoka kwenye huu waya mpaka juu, na bado sijakupatia urefu wa kule mbele. Kwa hiyo bado tunaendelea, hivi vipimo utavipata vizuri tu. Wewe endelea kutusikiliza hii video mpaka mwisho. Na kitu kingine, kuna boliti. Tunapozungumzia boliti, tunazungumzia hizi mbao pana. Hizi hapa. Hii ni boliti, hii ni lati. Yaani kuna hii mbao pana ambayo unaweza ukaikata mara mbili. Ukikata mara mbili unatoa boliti, yani unatoa mbao mbili kama hizi. Sasa hapa tumetumia boliti 6.
Nyingine zimetumika hapa na nyingine zimetumika humu juu. Hizi hapa unaweza ukaona hapo. Tumetumia boliti 6 ambazo kwa gharama huku ni 39,000, 39,000. Lakini rati pia hizi mbao ndogo zimetumika maeneo mengi sana. Unaweza ukaona hapa chini, lakini ukiingia humu ndani utaona pia hapa chini kabisa imepigwa na hapa juu imepigwa, ile pale pale chini imepigwa na pale juu imepigwa. Kwa hiyo zimetumika maeneo mengi sana hizi lati. Tumetumia lati 34 ambazo ni sawasawa na 119,000. Huku lati moja bwana inauzwa 3,500. Sijajua huko kwenu lati inauzweje. Lakini pia tumetumia nguzo. Kuna hizi hapa nguzo. Hizi ulipatikana manake mti mkubwa mmoja ukapasuliwa kama mara 4 hivi. Hizi hapa. Hizi nguzo zipo 10. Kuna moja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zipo 10. Kila nguzo moja tumenunua shilingi 4,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye nguzo hizo tumetumia jumla ya gharama 40,000. Lakini pia kuna huu waya tulioweka humu. Huu waya tumetumia 75,000. Unauzwa 75,000 na umetumika mmoja na upo mwingine umebaki. Huu waya unakuaga na mita 20, umebaki huu hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona mita 20 ni waya mrefu sana. Mmoja unatosha hili banda lote kuzungusha humu. Lakini pia kuna pesa ya ufundi ambayo ni 75,000. Kuna pesa ya ufundi ambayo ni 75,000. Fundi aliyetengeneza hili banda tumemlipa 75,000. Kwa hiyo mpaka hapa ilipofikia hivi ndio vitu ambavyo vimekamilika. Bati zilitosha zote zote, vilibaki vipande vichache sana, naweza nikasema hiki hapa na kile pale. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukifunga ili banda letu hapa tumeweka bati kidogo iliyochakaa na hapa. Kwa hiyo kilibaki hapa na hapa tu, lakini bati zote 19 zimetumika. Bati zote 19 zimetumika humu. Kwa hiyo gharama ni 760,000 mpaka hapo, lakini bado kama unavyoona hili banda hatuja sakafia chini. Kwanza hapa ndo tumeanza kuweka kifusi na hapa nje kuna mchanga. Kwa hiyo unaweza ukaona bado kuna vitu hatujafanya. Sasa nitakwenda kukuambia pia makadirio ya hivi vitu ambavyo bado hatujafanya. Ninakukumbusha tu kwamba sisi KingoFarm tunavyo vitabu vitatu ambavyo vina ubora mkubwa sana. Tuna kitabu cha Safari ya Ufugaji ambacho kina kanuni bora kabisa za kuweza kutengeneza chakula. Unaweza ukatengeneza chakula wewe mwenyewe. Unaona hawa kuku wetu walivyokuwa wanene huku. Hii ni kwa sababu ya chakula ambacho tunawatengenezea. Hawa broiler hawa. Waangalie kwa ukaribu jinsi ambavyo wamependeza. Lakini pia hawa broiler tunawafuga kwa kutumia mwongozo wa kitabu cha ufugaji wa broiler. Kitabu cha ufugaji wa broiler tunacho, ni kitabu kizuri sana. Pia tuna kitabu cha tiba za asili. Tunatumia tiba za asili kwa ajili ya kuwafuga kuku wetu. Kama hivi unaona hatuna changamoto yoyote na tumekuwa tukiwauza kwa muda mrefu sana. Broiler wetu wamependeza vizuri. Umeona? Hii yote kwa sababu tunatumia kitabu cha ufugaji wa broiler, lakini pia tumetumia na kitabu cha tiba za asili. Hivi vitabu vinawafaa, hivi vitabu viwili vinamfaa sana mfugaji wa broiler. Lakini kama wewe unafuga kuku chotara, kitabu ambacho nakushauri uwe nacho ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Vitabu vipo katika mfumo wa soft copy. Kama unataka hivi vitabu basi tupigie kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo juu, tutakutumia kwa njia ya WhatsApp. Ila kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000, lakini pia unaweza ukajiunga na makundi yetu ya WhatsApp kwa shilingi 5,000 kwa ajili ya mafunzo. Hapa tunaelekeza namna bora ambayo unaweza ukafuga, ukawalea vifaranga, lakini pia kama una changamoto basi sisi tutakusaidia kutatua hiyo changamoto. Nimesema kwamba ninamalizia na Mifuko ya simenti ambayo bado hatujaweka hapa, itatumika mifuko ya simenti miwili, mifuko ya simenti miwili. Kila mfuko mmoja huku ni 20,000, kwa hiyo itakuwa 40,000. Lakini pia mchanga huu ambao tumeanza kubeba hapa, gharama yake ni 30,000, 30,000 watu kuleta huo mchanga, makadirio, kuna ufundi na kifusi itakuwa ni 40,000. Kwa hiyo jumla kuu itakuja kuwa 870,000, 870,000. Hapo bado sijaweka pesa ya dharura. Pesa ya dharura huwaga tunagawanya kwa 10, kwa hiyo unaweza ukaweka 87,000. Kwa hiyo kama ulikuwa unaandika sehemu hivi vitu, basi wewe utajaza kutokana na bei ambazo zipo huko. Kwa hiyo ukitaka kuwa na banda hili hapa ambalo unaliona hapa, inatakiwa uwe na 870,000, na uhakika kwako huko itatosha vizuri, kwa sababu gharama huku ni kubwa sana. Kama mnaona, bati inauzwa 20,000, boliti 3,500, sijui ile lati inauzwa 6,500. Kwa hiyo gharama zake zimekuwa ni juu sana. Kwa hiyo hivi ndivyo gharama ya hili banda kama hivi ambavyo unaviona, na vipimo vya hapa kutoka hapa mpaka hapa ni inchi 3, ambayo hapa kutoka hapa mpaka hapa tumekata nusu ya bati. Ili bati zima hili kutoka hapa mpaka hapa tumelikata nusu, ndio ni hili kutoka hapa na kutoka hapa. Na kipimo cha kutoka hapa chini mpaka hapo juu ni futi 9, na wakati kipimo cha kutoka huu upande wa nyuma huu ambao tumelaza bati kutoka pale chini mpaka pale juu ni futi 7.5. Kwa hiyo ukiweka 9 hapa tumelaza bati moja zima, kutoka hapa mpaka hapa ni bati moja zima. Kwa hiyo hivi ndio vipimo vya pembeni